Vibweka, vichekesho na vistori vya kuchagiza
I'm so excited, very excited, like for real, I love Ambwene.
zikimiminwa na komenti fupi fupi. Hili ni Kabrasha, yani the folder. Anko Jimmy na Samsa Sali ndani ya Kabrasha utapata udambwi udambwi wa social media,
Wamama oye, muko nyumbani.
Oye.
Nini wakina mama?
Tumewaitikia kwa niaba yao.
Tumewaitikia kwa niaba yao.
habari na matukio kede kede. Hapa hakipiti kitu, hatuachi kitu, tunakombeleza masalia yote na kuyaweka kwenye Kabrasha, aka the folder.
Sam. Papa. Papa. Njoo. Njoo kwanza, njoo, njoo.
Kuna nini tena?
Wewe njoo.
Eh?
Njoo. Duniani kuna mambo.
Eh?
Duniani kuna mambo mzee.
Kuna nini tena?
Mambo mengi, mambo mengi muda mchache.
Eh? Hi!
Hi, wewe meza.
Ah, wewe meza tema.
Sama unajua masiara huyu.
Meza tema.
Sasa utanivunjia meza mshikaji wangu. Mambo vipi lakini?
Sambusa zipo zenye nyama na zenye viazi.
Ehe.
Hii ni nyama tu.
Kwa hiyo hii ni nyama tu.
Sema sasa hapa bana kitambi.
Nini? Chana na kitambi, atambi nini? Kwema kaka.
Kwa vipi?
Sikiliza nikwambie nilichokuitia.
Eh.
Hapa kwenye umeona hii? Umeona hii video? Ngoja kwanza nimute sauti. Umeona hivi? Kwa nipunguza sauti kwanza. Hii video ushaiona hii video?
Hii shule mdada yule sijui mnyaki yule Nyakyusa.
Mnyakyusa yule. Sasa
Ile anasema wacha moto moto, wacha wacha hadi anabinuka.
wacha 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 wacha.
Sile
Unasema nini unafanyaje?
huyu ni mwimbaji wa nyimbo za Injili, alikuwa anasikia mpaka anabinuka.
Anyway, sasa kati napita pita kwenye kurasa zangu hapa nikaona hii video hii. Nikasema anyway, kabla kusema bwana ndio tumeanza hivyo, unaweza ukawa unajiuliza kuliko ndio tumeshalianza Kabrasha na muda utusubiri vipi?
Kazi yetu.
Kwani ulipokaa kuna nini?
Niko poa, yote mapozi.
Yote?
Mapozi.
Anyways,
Au unataka nikae nikutegemee hivi kuangalia?
sasa utakuwa sio staarabu hii ofisi Sam, lakini
Bana watu mbona Waarabu itakuwa staarabu baba.
tutakuwa tufanye kipindi unajua sasa.
Basi twende twende twende.
Okay, sawa. Naomba tusome comments za watu ambazo wametutumia wiki iliyopita. Tulikuwa tunazungumzia issue ya Gwajima ambayo kimsingi tusha close. Hiyo hatuna mbali nayo kabisa hapa, lakini tulisema tutakuwa tunasoma message.
Ile hiyo ameandika nini?
Anakosa kuandika. Shika baba. Anakosa kuandika.
Suala la mchungaji kuombea wanawake kwa staili ya ukumbati. Tukaongeza story mbili. Kwa moja mchungaji alikuwa anawaombea watu wapate waume kwa kukumbatia.
Kwa kukumbatia, yes.
Swala mchungaji kuombea wanawake kwa staili ya mkumbato sio sahihi kabisa, kwa sababu ni kinyume na utaratibu wa jinsi Biblia inavyoagiza, kwa sababu Mungu ni utaratibu, order, lakini pia linaondoa ushuhuda kabisa.
Ndio. Sawa.
Imani ni kuamini kile Mungu anachozungumza kwenye Biblia, na yoyote kuleta ubunifu nje ya neno sio imani.
Sawa.
Huyo ni Isaya Revon ndo ameandika.
Sawa. Sawa.
Alafu kuna Minister Elisha Matayo anasema kwa kweli Wakristo wa leo ni wanafiki sana. Yaani anaangalia kibanzi kwenye jicho la mwenzako huku anasahau boriti katika jicho lako. Tunajihesabia haki, lakini sisi tuna matendo machafu sana sirini, na Mungu anatuona kila kitu.
Sawa.
Watu wako vizuri.
Wow, wako vizuri.
Yatosha Robati amesema mimi kiukweli Gwajima ananichanganya.
Ndio.
Ukiangalia vile viganja vyake, alisema mkono wa bouncer, ila angetubu tu, kama ni yeye Mungu atazidi kumdhihirisha.
Sawa.
Boniface Wabura anasema mbarikiwe kwa ufafanuzi maridhawa wa kujenga mwili wa Kristo.
Nisaidie peni hapo. Sawa. Sawa.
Alafu kuna mtumishi mwingine wa Mungu hapa, Kaso William.
Ndio.
Mungu awabariki sana na Uncle Jimmy, nimepata kitu kama Mkristo.
Okay.
Hizi nyakati zimezungukwa na zimezungumzwa kwenye Biblia, ni vizuri kuwa macho sana kiroho.
Okay.
Bwana Enosi Ruganga anasema kinachosababisha swala la Bishop kutrendi sana ni kwa sababu yeye mwenyewe ni mtu wa kujitutumua. Ikitokea wengine wamekosa hivyo ni kama watu wanalipiza.
Sawa.
Cecily Moshi anasema inasikitisha sana watu wa Mungu, kweli tunaangamizwa kukosa maarifa. Hatuelewi kwamba shetani yuko bize kutumaliza akijua muda wake umekwisha. Mzitunde watu wa Mungu, acheni kufurahia ujinga. Shetani anafurahi unavyoona unashinda kwa upofu unaowapiga.
Tuishie hapo.
Mbarikiwe.
Comment ni nyingi sana. Comment ni nyingi sana. Unataka kumaliza moja ya mwisho?
Riston Zela anasema mbarikiwe sana kwa uchambuzi mzuri.
Sawa.
Hakika kama kanisa tunapaswa kustiriana. Warumi sura ya 12 mstari wa 25b anasema bali viungo vitunzane, kila kiungo na mwenzake.
Sawa, nipe kompyuta yangu.
Shika.
Asante. Hizo ndo message ambazo tumekuwa tukizipata kwenye Kabrasha, Na ninatamani tutakuwa tuna watu wengi ambao wanatutazama.
Ndio. Yes.
Kama unatutazama kupitia YouTube, simu yako mkononi ama uko ofisini, tunaomba comment yako tuachie hapo chini. Sisi ni waadilifu na tutakuwa tunaisoma.
Na comment fupi fupi lakini.
Comment zisiwe ndefu sana.
Fupi fupi.
Ndefu sana zinachosha.
Hii tuzisome
Yeah, of course mtu akiandika kubwa inakuwa kama
zikiwa ndefu kama waraka wa Filipi inakuwa da.
ngumu. Sam, leo ni siku nyingine. Nataka tuangalie namna za uchezaji ambazo ziko kwenye gospel.
Yeah.
Mfano ya huyu dada washa moto, washa moto. Niliwahi kuona kipindi fulani wale walikuwa wanajimwagia maji, mtu unakuta anachukua matope anajirushia.
Mbeya moja hiyo.
Hivi kwa nini inakuwa Mbeya? Why kwanza kwa nini inakuwaga ni Mbeya? Isiwe Arusha, mikoa mingine.
Mbeya mambo mengi.
Mbeya?
Mambo mengi muda mchache.
Hizi staili ni sawa sawa kanisani. Kwa mfano kama iwasha moto anajibinuka hivi. Yaani nimewaza wamekaa pale watumishi wa Mungu kabinuka teke kwenye kitambi.
Teke mimi sina ufunalo kubwa sana. Kama huyo hapo ni mdada amebinuka ghafla kitu hicho.
Kitu hicho nini?
Sketi imepanda juu. Ghafla dada yuko Wamboga.
Kwa nini?
Open wazi.
Okay.
Alafu kitu labda hakijafuliwa muda mrefu au kitu kimechanika.
Sasa wewe sasa unaenda extra sana.
No, lazima tufikirie.
Yaani wewe umeona hata kijafulia, wewe umefika huko.
Lazima tujifikirie. Lazima tujifikirie sana.
Sawa.
Kuna Biblia inasema kitu kimoja kinachoitwa kiasi.
Sawa.
Kila jambo tulifanya kwa kiasi, na kiasi ni tunda la Roho.
Sawa.
Unajua unapokuwa kwenye nyumba ya ibada, hatukatai kucheza, lakini isiwe too much. Yaani unajua michezo, unajua ukienda, umewahi kwenda gym, gym zinakuwa nyimbo zinakuwa nyingi kuhamasisha kufanya mazoezi.
Nimeenda gym. Ili mfanye mazoezi.
Mwimbaji ujumbe tunataka tuusikie kuliko mazoezi ya viungo. Mazoezi ya viungo yamekuwa mengi mno siku hizi kuliko ujumbe.
Labda ni style kwa ajili ya kuvutia watu ili watu wabaki kwenye ibada. Inawezekana hilo.
Hii ndio mchezo cheza mpaka mpitilize mpaka mbinuke. Yuko mkisema saa hizi ni muda wa saa sarakasi, ingeeleweka kanisani. Mbona kuna mikesha ambayo watu wanaweka muda wa ngojera, muda wa sarakasi, muda wa vichekesho ili msilale?
Kwa sababu mimi nachoona Samu ni kila mtu ambavyo Mungu amemuita. Inawezekana ni ubunifu wa huyu dada kucheza kwake.
Sawa. Sawa.
Inawezekana yeye haoni kosa. Kosa unaliona wewe.
Na mimi sijasema kwamba ni kosa. Nachosema mimi kila jambo lile lina utaratibu wa kiasi. Yaani lazima uwepo. Hatumkatazi yeye kucheza, lakini angalia ujumbe na kucheza.
Sawa.
Una focus kwenye kucheza kuliko kupata ule ujumbe ambao unakusudia mtu akusudie. Ndio maana waimbaji wengi wa nyimbo za Injili wana muimbaji alafu wana dancers. Ndio dancers tutakuja kuongea siku nyingine na wenyewe. Unaimba alafu kuna dancers.
Kuna dancers.
Hilo lina siku yake.
Sawa.
Kwa maana wale dancers kazi yao ni kudance, sio kuimba.
Okay.
Ila unapokuwa wewe ndio mwimbaji, wewe ndio soloist, wewe ndio dancer. Kaka. Wengine wafanya kazi gani sasa?
Lakini hii michezo Sam ya kucheza na kutupa vitu, kuchukua matope, kujipaka. Kuna huyu dogo huyu alikuwa anajiitaga mtoto wa Rose Muhando naye. Umeona kuna video yake moja ile.
Kwanza usinikumbushe, alinitia hasira sana.
Kwa nini?
Shumba miti.
Kwa nini alikutia hasira?
Ule wimbo aliotoa mwishoni ule pale ule nani ule?
Amekutiaje hasira?
Amevua nguo?
No, ni creativity Sam. Mimi nadhani ni ubunifu Sam. Usiseme kwani alichokosea ni wapi?
Nitaka kusema nyampafu.
Sasa ushasema sasa, kwani hujasema?
Sijasema. Yaani nitaka kusema.
Anyway, kwani amekosea yule mtoto?
Unajua muziki wa Injili sio bongo flava. Muziki wa Injili lazima uwe na Injili. Ndio unaita muziki wa Injili. Unasoma hapo.
Mhm.
Ila tunapokuwa tuna mambo ya kutafuta kiki, tunavua nguo, unavua shati, unavua suruali, unabinuka, unachukua matope unajipaka.
Mhm. Mhm. Mhm.
Hapo tena ni kikundi cha maigizo tu, kaole fulani ipo kwenye ibada.
Mm.
Kuna mambo ambayo lazima lazima na utaratibu. Unapochukua matope unajimwagia hivi kuonesha kwamba
Mm. Ni kutengeneza attention ya watu. Sababu watu sababu unajua watu ni ngumu kujua Injili. Kwa hiyo
wewe Jimmy, sisi mimi tumeokoka miaka ya zamani sana, ulikuwa unakumbuka wimbo mmoja tu wa kuabudu au nyimbo mbili tu mnazama kwenye maombi.
ni kweli, ni kweli, ni kweli.
Unaelewa hapo? Na wakati ule nyimbo zingine zilikuwa hata hazina maana, lakini kilichokuwa kikubwa ni uwepo.
Mm.
Lakini siku hizi mtu akiitwa mwimbaji wa nyimbo za Injili, hujui ni kikundi cha maigizo kimeitwa au ni mwimbaji ameitwa.
Mm. Mm.
Kwa sababu tuna concentration kubwa sana kwenye vitu vitatu ambavyo tunakosea.
Mm. Mhm.
Moja, tuna concentration sana ya video itakavyohit kuliko ujumbe ambao umebeba na ule wimbo wenyewe utakaoenda kuhit.
Mhm. Mhm.
Hilo la kwanza. La pili, tuna concentrate tutafanya nini, matukio gani kwenye video ili ya hit.
Okay. Mm.
Utakuta kama mtu anavua nguo, mwingine anatembea na matope, kuonesha Ezekia alikuwa anajipaka majivu, vitu vya namna hiyo. Mwisho wa siku kuna mtu ataonesha utupu wa Daudi ngozi ilivyovuka.
Mama yangu.
Alicheza mpaka, Biblia inasema Daudi alicheza mpaka ngozi kamvuka.
Mm.
Atadhani sisi wote hatujaelewa lile andiko mpaka yavue nguo. Naelewa hapo. Kwa hiyo ataconcentrate kwenye video yake aweke nini hasa.
Okay.
Cha tatu ambacho tunakikosea sana ni wengi tuna concentrate kupata attention kuliko kufikisha ujumbe ule kwenye huo wimbo.
Sawa. Mm. Mm.
Bwana Jimmy, sisi tulikuwa tumeconcentrate kutengeneza matukio.
Mhm.
Sisi tulikuwa ni kama kipindi kile cha Vitimbwi Kenya.
Mm. Mm.
Mimi Mwala, wewe ungekuwa labda Utolong'ongo au mzee Ojwangu.
Mhm. Ah, we shindwa. Never, never, never.
Na ile kofia yako ile.
Kwa nini usinifananishe hivyo?
Ile kofia yako. Wewe si mrefu.
Ah, kwa wewe mwala?
Mimi ningekuwa Mwala, tukafanya maigizo, tukaweza kufanya maigizo.
Mm. Mm.
Lakini unapotaka kufikisha ujumbe, fanya vituko vyako. Alafu mahali tutofautishe vituko na ujumbe.
Mhm.
Yaani msala lazima uwepo.
Mm.
Lakini inawezekana mwanzo mwisho vituko ni vingi tu.
Mm.
Kama mnabinuka, wewe sasa unabinuka titi, timing umekosea.
Nimewaza huyu dada akaenda akambinukia baba askofu.
Umembinukia baba askofu. Maana unajua sifa zinavyokuwa, sifa zinachochea.
Isije kaa kama yule jamaa wa harusi yule na ile mbuzi ile alipokuwa anaizungusha hivi.
Ndio hiyo sasa, hayo hayo. Sasa mimi kwa kumdondokea baba askofu ni jambo ambalo unaweza ukamwomba msamaha akaisha.
Mm. Sawa.
Ukabinuka wa wa wa. Imefunika huku juu. Lile tukio haliwezi kusahaulika kwa sababu litabakia la kihistoria.
Hivi mfano imagine wewe ndio limetokea tukio kama hilo huko pale unafanyaje?
No, mimi nitafuta simu kabisa kwamba kuna siku asija kaniruka. Yaani ile wengine tunasali kanisani tuko stand by.
Eh.
Ukisoma Biblia unasoma pale andiko, unaangalia Biblia, lakini most of the time simu umeweka kwenye kamera.
Eh. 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 Eh.
Matukio lolote yanaweza kutokea kanisani.
Anything can happen.
Labda baba mchungaji akapigwa mashaba tata, kwa hiyo tata chacha napiga. Mimi kaanga front. Nakaa mbele kwa sababu kubwa mbili.
Na wasiwasi na wewe.
Moja nakaa mbele kwa sababu kubwa mbili.
Eh. Mm.
Moja kwa sababu nipate matukio yote ya kanisani, lakini la pili kutokana na kimo, kwa sababu nikikaa nyuma ya mtu mrefu kanisani unasali bado lazima kama Saiti Mila, umekaa tu kwa hivi au unakaa tu kwa hivi.
Mhm. Mm. Anyway, tuachane na hilo. Tuje kwa Shusho, tumalizie hapa. Tuje kwa Shusho. Shusho ameandika,
Kafanya nini tena? Shusho kufanya.
mbona umeshtuka?
Shusho naye bana.
Hamna, dada yetu bwana, mimi nampenda. Ni mtu ambaye anaposti wakati wote anaandika heri.
Ni heri.
Ameandika
Sijui ilikuwa wapi.
sababu, lakini unajua hiki ni kipindi eh?
Basi tena basi.
Alafu hii oh, anyway, Shusho amesema jamani, wapi kuna mkutano twende da.
Shusho afanye.
Huu mji umekuwa na wingi wa matukio, mikutano ya injili imepungua sana, to almost no crusade kabisa.
Kweli crusade zimepungua sana na matukio yamekuwa mengi. Matukio yamekuwa mengi sana.
Hivi kwa nini siku hizi hakuna mikutano sana? Mimi nakumbuka mimi na
Mikutano haipo kwa sababu kubwa tatu. Mimi nilifanya research. Kuna paper moja nadhani nimeandika, nimewahi kuandika article moja, kwa nini mikutano ya Injili imepitwa na wakati. Niliandika hivyo.
Uliwahi kuandika? Shida ni nini?
Kwa nini nadhani mikutano ya Injili imepitwa na wakati? Namna ya kuifanya. Kwanza, viwanja vya wazi vingi sana hamna.
Hamna.
Zamani mfano kwamba tu zamani mikutano hii sio mingi kufanyika Jangwani.
Mm. Mm. Mm.
Jangwani siku hizi
Umenikumbusha Jangwani. Unajua mimi nini nilibatizwa Jangwani? Eh.
zamani, yani zamani kwa kabla ya Jangwani.
Mm. Watu sasa watajiuliza kwa nini nimebatizwaje? Wasije wakabaki, najua wanazengwa wachelewe kuuliza.
Akaweza kama ukajua ni mafuriko labda.
Mafuriko sio yale. Mimi ilikuwa nakumbuka wakati Kakobe anaanza kuhubiri Injili kwa njia ya posta. Alikuja kuhubiri Jangwani akatengeneza ama container eh. Alitengenezwa afu maji akawekwa mule. Kwa hiyo kuna ngazi za kushuka kuingia kule. Yeah, I remember.
Kwa mabadiliko kwenye container, si ndio?
Isiwe mada, tuendelee kitu kingine.
Yaani ndo nauliza tu. Sasa zamani, yani zamani mikutano kwanza ilikuwa Mnazi Mmoja.
Utakata sasa. Sawa.
Wakati tunaongelea mikutano ambao watu wengi sana walikuwa hawajazaliwa hapa.
Mm.
Tunaongelea mkutano unaitwa The Big November Crusade.
The Big November Crusade. I remember.
Mhubiri kama GG George Gichana.
Achana nayo.
Tunamuongelea mhubiri kama Roy Dama.
Roy Dama.
Yaani unaona hao ni wahubiri wa zamani sana enzi hizo.
Sana, sana.
Sasa bwana baadaye katoka kule Mnazi Mmoja, baada kaja kwa cha mashujaa shujaa, tuhubiri kama November Crusade, Goma likamia Jangwani.
Mm. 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 Jangwani.
Kabla hajaanza uharibifu wa mazingira hujaanza, Jangwani kwa sehemu nzuri sana.
Mhm. Mm.
Ilikujaga Dar es Salaam Crusade, ilikujaga pale Big November, ilikujaga pale.
Mm.
Nakumbuka kuna watu kama kina Salvatore walipona enzi hizo.
Mhm. Mm.
Kulikuwa kuna wagonjwa kutoka Muhimbili kwenye magari wanaletwa pale Jangwani, wanalazwa chini kwenye mkutano wa Injili Big November.
Mhm. Mm. Nakumbuka, nakumbuka, nakumbuka.
Unaona? Baada hapo bwana Jangwani kwa watu kaanza kujenga jenga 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 nini? Jangwani sasa hivi mwanangu unafaa sana kuwa nani?
Mm.
Mto Jordan.
Unafaa kwa nini?
Mto Jordan.
Kuna mtu aliandika social media kuhusiana na Jangwani. Ni Marubadu aka anasema kwamba tugeuze sijui Jangwani kuwa ni sehemu sijui ya nini sijui. Marubadu naye akili yake mbovu kweli.
Lakini sidhani kama pana tatizo. Unajua utabiri ushatoka.
Kwamba
Mito ya baraka. Pale ni mito ya baraka Jangwani.
ni miti ya baraka.
Mito ya baraka Jangwani. Kwa hiyo mimi sipati tabu sana Jangwani.
Upate tabu sana Jangwani.
Mito ya baraka pale.
Okay, kwa hiyo sababu mtazamo wako ni nini?
Kwa hiyo moja unataka nilikuwa naongelea viwanja.
Mm. Sawa.
Tukatoka Jangwani tukahamiaga Biafra.
Sawa.
Kwa Dar es Salaam kiwanja kikubwa tunachokitegemea hapa nadhani viko viwili.
Mm. Sawa.
Mwembe Yanga na Kawe, Tanganyika Packers.
Oyo.
Biafra hamna kitu nehe.
Hamna kitu.
Ukienda pale
Hivi Biafra nako pale panajengwa nini sasa hivi? Naona katikati pamezungushwa.
sijui bwana, unaona kama na uchafu mara nini wala pasomeki vizuri.
Ehe.
Kwa hiyo viwanja vile kwanza vilikuwa ni tatizo.
Mm.
Zamani kwa tunagawana kidongo chekundu, Mnazi Mmoja, Jangwani, watu hivyo.
Na unakuta watu wanangurumisha.
Kwa hiyo viwanja sasa hivi ni changamoto.
Mm.
La pili, zamani watu wachache sana walikuwa na magari binafsi.
Eh.
Yes. Zamani maisha yalikuwa yanaruhusu.
Mm.
Unatoka zako kazini unapitia kwenye mkutano wa Injili.
Mm. Mm.
Lakini sasa hivi Jimmy, wewe umetoka zako Clouds pale au umetoka zako hapa Chomoza, umetoka tu hapa tayari kichwa chako kishawaka moto, unataka kuwahi home, unawasha gari kitakataka, unaondoka kwenda unaenda kwa shughuli zako, labda unakuta mkutano wa Injili hapo.
Mm. Mm. Mhm. Yeah. Mm. Mm.
Ni ngumu sana kushuka kwenda kwenye mkutano wa Injili, unakuwa ushaanza kufikia foleni, ushaanza kwa nini.
Kabisa.
Kwa hiyo watu wengi sana pia hawezi kusoma yale matangazo yanayobandikwa, wachache sana wanaweza kusoma.
Mm. Ni kweli. Mm.
Vituo vilipo na viwanja vya mikutano vilipo ni sehemu mbili tofauti.
Kabisa, kabisa.
Kwa hiyo sababu yangu niliandika sababu ya pili.
Mm.
Sababu ya tatu, janja janja zimekuwa nyingi sana. Janja janja, unaweza ukaenda kwenye mikutano la Injili ni la maroho, lina maroho.
Ehe. La nini? Ramaro.
Kwa hiyo unakuta mikutano mingi sana ya Injili ile ya nje, wanaoendaga pale ni waumini wa chechi husika ndo wanaenda pale, labda yule muumini ndo amwalike mtu mmoja nini.
Eh. Mm. Mm. Wachechi.
Kwa hiyo mnajikuta mnafanya mkutano ambao wengi mnahudhuria ni waumini.
Hivyo. Mwakasege vipi?
Makasege si wengi wa waumini, sio wa kanisa moja.
Lakini sio waumini tu wa kanisa moja. Ni watu wengi wanaenda.
Sio wa kanisa moja, lakini si unajua kuna watu ambao pia hawamkubali Mwakasege.
Of course wapo wengi.
Kwa hiyo wanasema wao kama muona Mwakasege kama jaji.
Aya.
Kwa hiyo ndio wala hawamkubali, lakini kuna watu ambao kimsingi tumepona na kufunguliwa kupitia mafundisho ya Mwalimu Mwakasege.
Hawakubali. Mm.
Kila mtu ana namna yake. Kwa hiyo ukienda Mwakasege, matangazo ya kubandika yalikuwa ni machache sana, kwa sababu tayari yenyewe ni brand.
Mm. Of course. Branding, yeah.
Ukifunga tu tent pale unajua Mwakasege yupo.
Mm.
Lakini pia teknolojia imeongezeka siku hizi. Mtu badala ya kwenda anasikiliza kwa redio, anasikia kwenye hiyo headphone, anasikilizia wapi, kuliko kufunga safari kwenda kwenye kufunga safari kwenda kwenye mkutano kabisa.
Anasikiliza kwenye mm.
Mtu anataka si ujumbe, kwa ujumbe anapata kwa njia yoyote ile.
Mm. Mm. Yeah.
Kwa unakuta mnatumia milioni 60 kuweka mkutano, afu mtu anaopt kutumia YouTube. Aje kwenye mkutano. Kwa hiyo unakuta teknolojia inabadilika sana. Kwa hiyo kuna namna ya kuangalia namna ya kufikia kizazi hiki kwa sasa.
Mm. Ya kufikia. Sawa. Tuna
Kwa hiyo mambo yamekuwa mengi hapa mjini, mikutano hamna. Ndio maana kwa kadri mikutano ilivyokuwa, injili ilivyokuwa haihubiriwi kwa sana, ndivyo ambavyo pia matukio yana trend kichizi hapa.
mm. Mm. Ndio maana kuna vitu vingi vinatokea.
Yes, yani Shusho amemisi mikutano ya injili.
Amemiss kweli.
Mikutano ya injili tulikuwa tunaendaga kwa ajili ya kumpokea, kwa kumpokea Bwana wetu Yesu Kristo.
Amekosa. Nakumbuka mikutano ya Injili mpaka mabasi yalikuwa yanakodiwa yale maskauti yale
Mara anakuja kuchukua watu kabisa pale.
kubeba watu ya.
Lakini wengine tulikuwa tuna watoto tulikuwa vijana, mimi nilikuwa napenda sana kwenda mkutano ya injili.
Mm.
Kwa sababu nilikuwa nakutana
Acha sasa hivi utalimu.
nao sana.
Kwa sababu alikuwa anaruhusiwa ama ni wazazi.
Ndio sehemu pekee mnakutana. Enzi hizo hamna simu, hamna WhatsApp.
Sasa hivi
Sasa hivi uende kwenye mkutano na nini?
unafanyaje?
Ukitoka nipitie.
Eh?
Unamtext tu ukitoka nipitie.
Anyway, tunamalizia sisi. Hili ni Kabrasha ambalo lilikuwa linakujia actually siku ya Jumatano, lakini pia linakujia na siku ya Ijumaa. Sasa mimi nakushukuru sana. Najua kuna jambo lolote unataka tumalize?
Wiki ijayo ikiwezekana.
Na wasiwasi na meza yangu juu tu eh.
Na mimi sio mzito sana.
Mhm.
Wiki ijayo, no, sio Jumanne.
Ndio. No, leo ni Jumatano.
Leo Jumatano, Kabrasha kesho.
Ehe. Ah, leo ndo Kabrasha, leo ndo Jumatano.
Leo Alhamisi.
Unachanganya. Leo ndo Kabrasha, yaani leo hii ndo Kabrasha, leo ni Jumatano. Ehe.
Aha.
Leo ni Jumatano. Ehe.
Leo mimi siku zinanichanganya sana kwa sababu sina hela.
Ehe.
Tukifanya tena Kabrasha,
Mm.
tujadili, tuzungumze uimbaji wa playback.
Mhm. Mm. Mm. Kwa nini umewaza playback? Kuna watu unawalenga?
No, silengi. Tunaongea tu bwana.
Uimbaji wa playback.
Sisi tunafungua tu mafolda tunazungumza. Ndio kazi pekee hapo tunawaga wake zetu, tunaenda kazini. Tunakuja kuzungumza sisi tupige mafungua mafolda hapa tunaongea.
Kwamba tutakuja kufanya? Tutafungua mafolda, biashara imeisha.
Playback. Yaani mfano playback ina tofauti gani na mimi nikaweka CD kwenye gari afu nikawa naimba je naenda nyumbani? Yaani tofauti ni nini?
Tofauti ni nini?
Yes.
Okay. Samu amependekeza hilo kwamba tulidiscuss wiki ijayo kuhusiana na playback.
Playback ina live. Yaani playback ina live.
Playback na live.
Live.
Tena ikiwezekana unaweza ukaandika hiyo, ukaweka comments kabisa kuhusiana na hilo playback na CD. Mtazamo wako ukoje? Alafu tutapoanza kipindi tutasoma kwanza comment yako. Lakini kuhusiana na hichi kwamba kwa nini sasa hivi hakuna mikutano ya Injili, lakini pili huu uchezaji unaouona hapo huo washa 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 moto ni sawa kwa sisi, ni sawa.
Fikiria abinuke.
Afu kwa nini unawaza ujinga ujinga tu wewe?
Sio ujinga, ila siku ikitokea cheche utanikumbuka. Mtu akapiga wow wow.
Tumemaliza.
Hatari sana.
Hatari sana.
Mambo.
Kwa vibweka, vichekesho na vistori vya kuchagiza,
I'm so excited, very excited, like for real, I love Ambwene.
zikimiminwa na komenti fupi fupi. Hili ni Kabrasha, yani the folder. Anko Jimmy na Samsa Sali ndani ya Kabrasha utapata udambwi udambwi wa social media,
Wamama oye, mko nyumbani.
Oye.
Nini wakina mama?
Tumewaitikia kwa niaba yao.
Mwaitikia kwa niaba yao.
habari na matukio kede kede. Hapa hakipiti kitu, hatuachi kitu. Tunakombeleza masalia yote na kuyaweka kwenye Kabrasha, aka the folder.